Wapo ambao toka kuzaliwa kwao wanaitwa madaktari, kwa sababu alivyozaliwa tu, baada ya muda ile kucheza baba na mama, yeye hakucheza. Alikuwa anapenda sana sindano, anaenda kwenye mti tubu, babake amekaa sembeni tubu, wanasema huyu inawezekana kama daktari. Leo kuna wengine wanaitwa wanasheria katika familia zao, kuna wengine wanaitwa mwalimu. Yule ni mwalimu kabisa. Hiyo inawezekana ikakupalilia ndoto yako ya kuwa katika fani fulani, lakini swala la kwanza jiulize, unatamani kuwa nani na kitu gani ambacho unakipenda kutoka katika roho yako. Usiruhusu mtu yoyote yule katika maisha yako akuharibie ndoto uliyokuwa nayo. Kama unahitaji kuwa mwanasheria, pigana uwe mwanasheria. Sisi tuliokuja hapa siku ya leo hatukuja kubadilisha fani zenu, si mnatuelewa? Tumekuja kukuelekeza kama unataka kuwa mwanasheria ufanye nini, mwana accountant ufanye nini, unataka kuwa mwandishi wa habari ufanye nini. Tunakupa njia ya kufikia kule unapokutaka wewe. Kwa hiyo sasa leo tumerudi, nilikuwa asubuhi nilikuwa mwanasheria, sasa hivi tumemaliza semina, mimi ni daktari. Unasoma nini? Masomo yako ni yapi? Mwaka 1978 mama yangu mzazi aliniona na kunipeleka kanisani. Mtu wa kwanza niliyekutana naye kanisani alikuwa ni padre. Padre alinibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na akaniambia kwamba nakubatiza kwa jina la Ali. Baada ya miaka 4 nilianza kujielewa na kujitambua. Nikiwa na umri wa miaka 6 nilipelekwa katika shule ya primary. Kipindi kile nilianzia darasa la kwanza, masuala ya chekechea na awali hayakuwepo. Nilipokuwa darasa la kwanza, mwalimu wa kwanza aliyeingia darasani alinifundisha A, E, I, O, U. Mpaka leo namkumbuka yule mwalimu. Nilivyoondoka pale ilikuwa ni saa 6:30. Tuliruhusiwa kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama yangu mzazi, mama, naomba nikufundishe. A, rudia. Mama naitikia, a, mwanangu. Mwanangu iondoe. Sema A, E, I, O, U. Anasema A, O, U. Nikamwambia mama, hatuelewana. Basi baadaye mama yangu akatamka vizuri A, E, I, O, U. Nilifurahi sana siku ile. Basi nilianza kupenda walimu kwa sababu nilimfundisha mama yangu mzazi na akaelewa vizuri. Nilipokuwa darasa la pili, mwalimu wangu aliyekuwa ananifundisha A, E, I, O, U alibaki darasa la kwanza, mimi nikaenda darasa la pili. Darasa la pili nikakutana na mwalimu ambaye alikuwa ni mkali sana. Kila alipofundisha, kama hauko makini, hilo unaandika, unafundishwa mwandiko na kuhesabu. Nakumbuka kitu ambacho kilinifanya kwa mara ya kwanza niuchukie walimu. Alinipiga kwenzi, nilikuwa naandika nikakosea kidogo, kama jiwe kubwa lilitua kwenye kichwa changu. Nilipogeuka nikamuuliza mwalimu, nimefanya nini? Akaambia, wewe unatakiwa uandike vizuri. Wewe mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Makwenzi. Mpaka leo sitomsahau Mwalimu Makwenzi.